Mtazamaji wa BMTV Tanzania, leo tena bado tu ungali Dodoma, jiji la Dodoma, ambapo mji wa Dodoma una historia yake sasa, na moja ya vitu ambavyo vimeendelea kufanyika katika ubora mkubwa sana ni tasnia ya filamu, ambapo movie kubwa sana ambayo pia hata serikali imetia mkono kuiweza kuizungumzia. Tunazungumzia Salome. Sasa leo Salome ni mtu ambaye amechukua karakta ya kama binti ambaye kwa sababu movie inahusiana na mambo ya fistula. Kwa hiyo Salome tuko naye hapa, jina lake atatuambia na historia yake kwa ufupi. Salome, mimi nakufahamu kama Salome, lakini watazamaji na wafuatiliaji wa BMTV Tanzania na wapenda tasnia ya sinema Tanzania wanataka kufahamu wewe ni nani na umetoka wapi na umefika hapa na nini ambacho kimekufanya mpaka uwe Salome.
Kwa majina yangu naitwa Magdalena Christopher Mtumbuka.
Waambie basi, unakutazama, unajua muda mwingine unahitaji ulivyokuwa una shine kwenye Salome, waone Salome yule sasa ma energy mzee, au sio? Karibu.
Kwa majina yangu naitwa Magdalena Christopher Mtumbuka, ni mzaliwa wa Morogoro, lakini makazi yangu ni Dar es Salaam. Ni mzaliwa wa Morogoro, lakini makazi yangu ni jijini Dar es Salaam.
Okay, historia yako kwa ufupi, watu wanataka wafahamu. Wamekuona tu kwenye Salome, umetoka wapi na imekuwaje mpaka ukakutana na watu wakubwa? Tunapozungumzia Steps ni kampuni kubwa, mambo yetu from nowhere to Karibu.
Historia yangu kwa ufupi, nilianza kufanya sanaa katika chuo cha sanaa na utamaduni Bagamoyo, ambapo nilisomea mambo ya uigizaji pamoja na sanaa ya filamu. Baada ya pale nikaanza kufanya filamu kwa ujumla, kwa sababu pale tunafundishwa kucheza screenplay zaidi. Kwa hiyo nikaanza kujikita kwenye screenplay na kufanya filamu mbili, na hii Salome ikiwa filamu ya tatu. Bro Fizo nimekutana naye kwa director Chidi Classic. Nilikuwa nafanya naye kazi kwa kipindi hicho. Kwa hiyo alipotukuta pale, akaja na wazo lake, tukaanza kulifanyia kazi mpaka ikawa na script ya Salome na mpaka ikaja kufanyika kazi na kukamilika na ikawa Salome.
Naona anafunguka kwa tahadhari sana. Okay, sio issue. Oh, Salome, jina lako halisi ni nani? Watu wanakujua Salome kulingana na movie ilivyo kubwa kwamba Salome. Je, ni Salome wazazi wako walikupa Salome au Salome jina la ugali au la ukubwani? Karibu.
Salome ni jina la filamu, ila mimi naitwa Magdalena Christopher Mtumbuka na jina langu la sanaa naitwa Maria.
Maria, tuambie marital status ya kwako. Umeoa, una karibu.
Mimi sijaolewa.
Kwa muda mwingine kama wadau wanaangalia nini, unajua tena ni vijana bwana, mambo mazuri. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tunazungumzia Salome. Ni movie ambayo inahusiana na tatizo la fistula Tanzania. Ni kwamba kwenye movie hii karakta Salome kuna vitu vingi amevifanya. Labda tuambie Salome au Salome, unafikiri ni kwa nini movie iliitwa Salome na sio labda Mariamu au isiitwe Janet, ingawa wewe sio mtunzi, unafikiri ni nini? Kwa nini itwe Salome?
Kwa nini Salome? Kwa sababu kwanza Salome ndo amebeba filamu nzima. Mara ya kwanza kabisa tulitaka tuite Luhindo, na mpaka tunatoka Dodoma, tunatoka wapi Morogoro kushuti, tulikuwa tunaita Luhindo. Lakini mwisho wa siku wakakaa wakasema, kwa nini Luhindo? Kwa sababu Luhindo ni kijiji ambacho tumepitia. Kwa nini iitwe Luhindo? Ukiangalia kwenye filamu kuna kwenye studio ya Manfizo inaandikwa Luhindo Studio. Sawa? Kwa tukasema basi tuite Luhindo. Lakini mwisho wa siku Luhindo pale ina maana gani? Lakini Salome ana maana gani? Kwa hiyo mpaka pale wakasema tuiteni Salome. Kwa sababu Salome ndio amebeba story, Salome ndio mhusika mkuu, Salome ndio kila kitu.
Okay, mtu akisikia Salome ambaye hajaiona, unamwambia nini? Labda kwamba Salome ni jina, Salome kuna nyimbo zimeimbwa Salome, watu wameimba Salome. Atofautishe vipi Salome wa WCB na Salome wa wa movie ambayo Steps wameitoa na inafanya vizuri?
Kwanza Salome ni filamu, sio muziki. Salome ni filamu, na filamu hii ni ya kijamii kabisa, ambayo inamhusisha binti Salome, binti mdogo ambaye alijiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi katika umri wake bado mdogo, akapata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito, akajua sina tatizo la ujauzito, lakini ikashindikana. Mwishoni mwa siku akaja kujifungua. Sawa, lakini kwa sababu ya udogo wake na viungo vyake bado havijakomaa, ikamletea tatizo la fistula, yani mtoto wake pia alifariki. Kwa hiyo hiyo ni story fupi sana kuhusiana na Salome. Najua tunaweza kumtofautisha mtu Salome ya WCB na Salome wa Manfizo, Salome wa Steps. Huyu yuko kabisa ni kijamii, kwa sababu hata kusema kwamba Salome alikuwa binti mdogo, lakini tunajua kwamba ugonjwa huu wa fistula hata mama mtu mzima ana uwezekano wa kupata ugonjwa huu. Kuna sababu zake tu zikitokea lazima atapata ugonjwa. Kwa hiyo tumelenga jamii yote.
Umelenga jamii yote. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tunaongea na Salome, tunazungumza naye mambo mengi. Salome amefanya vizuri sana. Miongoni mwa sini ambayo nimeona umeicheza, of course mimi nilianza kukuogopa kwa sababu nimeona wakati unajifungua pale shughuli ilikuwa pevu sana. Hebu tuambie hiyo sini ulicheza chezaje mzee, yani uhalisia ulikuwaje? Maana nimeona tu sura inabadilika nini nini nini, alafu mara vijiti vipo huko, ni nini?
Yaani mie sielewi, lakini naweza kusema kwamba siku ambayo naambiwa kwamba leo ndo unaenda kushuti sini, nikasema okay, nikaanza kwanza kujiandaa. Sawa, nikaanza kujiandaa nitashutije, ni mtu kwanza yukoje? Sawa, najua sijawahi kujifungua, sijawahi, lakini sasa huyu mtu yukoje? Director akasema okay, hii sini inaanzia katikati, kwa hiyo tayari atakuwa katika ile mori, yani yuko katikati. Nikasema okay, nikitoka kabla sijaanza kushuti, nikapata nasema setup, nitaanza labda kukimbia kimbia, nipate pumzi, kisha nitoke nianze kupata tena nini ile sini. Okay. Baada ya hapo sasa na hapo naongea namwambia na director hapo, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Tunafika pale sina jasho, sina nini, sina nini. Director akasema haya, wewe fulani, hebu mkimbize huyo. Sasa mtu akawa ananikimbiza, watu kimbia ado ado. Director akakota fimbo. Akasema maana nikikukamata na kuchapa.
Wali kutandika kiboko au ulikwepa?
Hakunichapa, lakini yani alikuwa ile anakuja, nilijichana hapa sijui. Kuna sehemu nilijichana kwenye mti wakati nakimbia.
Aisee, pole sana.
Hivyo. Kwa hiyo baada ya pale tukaingia, lakini kuna mama ambao walikuwa pale kama wakunga na kuna watu wa pale, wakazi wa pale. Nikamwambia jamani, mimi sijawahi kufanya hiki kitu, lakini nahitaji kufanya vizuri. Kwa hiyo kama mkiona haipo kwenye yani uhalisia wenyewe, naombeni nini mnisaidie.
Uhalisia ya.
Director ni mwanaume, lakini pale tulikuwa tuna kama watu wazima ambao tayari wana watoto wao, ndio wanajua zaidi. Director anasema haipo poa, lakini mama anasema hapana. Kwa hiyo nikipewa pose, nikipewa part, naambia vipi, niongeze nini? Vipi? Kwa mpaka mwisho wa siku ukifanya kitu director akwambia ehe, hapo ongeza hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo ndio mpaka kikatokea kile kitu.
Kwa nahisi umepata uzoefu yani.
Yani sana tu. Tunatoka nje, maana tushia ndani, tunatoka nje. Namwambia wakina mama, jamani, hivi mlikuwa mnasikia mimi ninachofanya? Anasema yani mpaka tukawa tunakuonea huruma.
Yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, tunapiga story na Salome. Yeye jina lake amesema anaitwa Magdalena, Margaret Magdalena.
Magdalena.
Lakini amecheza kwenye movie ya Salome kama karakta ambaye ameiuza movie, yani jina lake limebeba movie yenyewe. Salome, tuambie kwenye movie ya Salome sasa, unafikiri kwamba ni sini ipi ambayo ilikusumbua sana mzee? Ni ipi yani?
Hamna sini ambayo ilinisumbua, lakini niseme labda sini ya changamoto. Ya kwanza ndio hiyo ya kujifungua kwa sababu ni kitu kigeni, lakini sini ya pili kuna hiyo sini moja ambayo tulishutia jua kwenye jua kali kabisa, ilikuwa ni sini ya kisimani ambao unatakiwa uanzie mbali kuja, afu huko pekupeku kuna ule uchafu.
Unatembea pekupeku, kuna lile jua, chini kunaunguza, huku unabidi uwe katika sura ya kawaida, yaani usionyeshe kama unaumia.
Lakini unazindua kipindi gani? Mahusiano.
Alafu unatembea umbali mrefu, baadaye tena utatakiwa urudi.
Mahusiano tena.
Tumeshoot hiyo scene, tunarudi baadaye wanaweka nanili kadi kwenye PC ili waweze kucopy material.
Mahusiano nimefanya.
Scene imepotea.
Mahusiano
Yani nilikuwa naambia editor pale, hebu jaribu kutafuta.
unanihamasisha nisikilize.
Si kwamba nawaza kwamba scene si yani sio kwamba nawaza nini, si labda maneno yamepotea, hamna kitu. Sababu haina dialogue. Lakini nawaza yale maumivu kuicheza upya kwa sababu yani nawaza yale maumivu ya kuungua.
Kuicheza upya kwamba yes.
Mwisho siku haikuonekana, kwa hiyo ikabidi tena twende tukarudie. Kwa hiyo yani moyoni hivi.
Sawa, basi kuna wasanii wengine ambao wanakutazama sasa hivi, inawezekana wako inspired sana na nini ambacho umekifanya, na ninaamini wewe kama Salome, wewe kama Magdalena haukuzaliwa hivyo, yani hukuanza tu kafika hapo. Unawaambia nini wasanii kama hao hawana majina, wana majina?
Kwanza nawaambia wawe wavumilivu na pia wasikate tamaa, kwa sababu kila mtu anaanzia chini, hakuna mtu anaanza na kuwa juu. Hata mimi mwenyewe pia ni bado niko chini. Sawa, bado niko chini, lakini kidogo kuna sehemu ambayo nimefika mpaka watu wawili watatu wakifanya kitu wananiambia, Mage tumependa, Mage yani nakuona mbali, Mage hivi na hivi. Kwa hiyo mpaka kupata mtu ambaye anaweza kukwambia hicho kitu, yani amegusa moyoni mwangu. Kwa hiyo tujaribu pia kufanya vitu ambavyo watu wengine wanaweza wakaabudu. Tujitahidi kuwa sisi, yani usitake kufanya kitu ili uwe mtu mwingine, yani ukapita wakati yeye, yani ukawa hivi.
Eh, haula namba.
Hapana, kama ikapita hapo basi jaribu kupita hata kama ukiwa hapa, lakini jaribu kupita uwe wewe. Naambia mtu yoyote, naambia be you. Ukiwa wewe unaweza kufanya kitu chochote, kwa sababu kitu ambacho unaweza kukifanya wewe mtu mwingine hawezi kukifanya. Naamini hivyo. Kwa kama ukitaka kuingia kwenye mawazo ya mtu mwingine utabaki kuwa mkia wake, kwa sababu utasubiri kwanza, ngoja sasa hivi anafikiria kitu gani, amefanya na mimi ngoja nikafanye pia.
Piga picha.
Lakini ukiwa unafikiria wewe, yani hakuna kitu ambacho kitapungua siku zote, yani utatamani ukizidishe, na kama ukiwa wewe utampa mtu ambaye anakuangalia kitu kizuri zaidi.
Maanake utakuwa unique na utatoa kitu kipya zaidi.
Yeah,
Sasa Margaret, Magdalena, Salome, sasa mi naamini utakuwa ni star sana kwa sababu ni movie kubwa ambayo mmefanya, budget kubwa, ila pia yenyewe ina maudhui mazuri. Unafikiri sasa umejipangaje? Kwa sababu mi naamini mtu unapong'ara ndipo watu wanakuona, na watu wakikuona mambo yanaanzishwa, na mambo yakianzishwa yanazaliwa mambo. Nafikiri unanielewa. Unajua tena wewe ni msanii au sio Margaret? Umejiandaaje na changamoto labda za watu wanakuja ma PDG nini mzee mjini hapa, au sio? Umejipangaje? Frankly speaking.
Bosi wangu, mimi sio nisahau. Hiki ambacho ninakiamini leo ndio nakiamini hata siku zote.
Hebu ngoja kwanza, kwani sasa hivi hawaji yani mzee nini simu nini appointment nini, funguka tu yani. Unajua ni mambo ya kawaida ya kibinadamu, hata mtazamaji anatazama. Kuna maswali ambayo mimi nakupa, lakini nyuma yako kuna watu. Yule pale anayetazama angetaka kuuliza swali kama hili, usinitazame mimi ukahisi labda sijui, inawezekana najua. Tell the people.
Yaani hawajaja bado. Hawajaja.
Hawajaji.
Hawajaja hata mmoja hajaja.
Okay, kwa hiyo ikitokea nakuja
Tayari ninaye ambaye ananifaa. Kwa hiyo nitawajibu hivyo siku zote.
usikimbie bahati.
Hapana.
Yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, unajua tena kwenye kila kitu lazima mfurahi, lazima pia muweze kuinteract katika mawazo. Tunaamini mimi ninachokifahamu, kuna mwingine akifahamu, anachokifahamu Salome, inawezekana mimi pia sikifahamu. Basi unaweza kutucheki kupitia BMTV Tanzania kwenye kiganja chako, kwenye channel yako ya YouTube unaweza ukatupata hapo. Tupate pia kwenye website yetu ambayo ni .com, Instagram, Facebook na Twitter tunajulikana @BMTV Tanzania. Salome, unajiona wapi baada ya mwaka mmoja ujao?
Najiona mbali kwa sababu kwanza hapa tayari nimeshapata changamoto.
Changamoto gani?
Hiki kitu ambacho nimekifanya, pengine siku za nyuma nilikuwa nakifanya labda kwa kawaida. Sawa, lakini mpaka hapa leo hii wewe umekuja hapa. Tangu jana umekuwa na sisi na leo tena umekuja hapa. Imeshanibadilisha. Sawa. Kwa hiyo ninafikiria katika mtazamo mwingine. Sawa. Na hata katika kwenye ufanyaji wangu wa kazi ninataka niongeze juhudi.
Pige picha, nipige picha hii. Mimi hapa.
Yaani nitaongeza, sio nataka, nitaongeza juhudi. Kama vile ambavyo niliweza kufanya filamu ya kwanza, ya pili, lakini ya tatu. Kwa hiyo zinazokuja pia mbele, ninaamini nitafanya kitu kikubwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo watu wasitarajie mambo madogo.
Watu wasitarajie mambo madogo kutoka kwa Salome. Sasa Salome, nyie mkiwa mastaa mnasumbua. Leo tunafanya na wewe interview kwa urahisi tu, tunakupigia bana, unakuja, tunapiga simu zetu unapokea. Sasa majina yakishaendelea na umeshakuwa maarufu, simu yangu mimi nakupigia afu naiangalia yani. Napiga simu mara unageuza, unaigeuza hivi, usitaki hata kuona kwamba ina display kwamba nakupigia. Ushanielewa Salome? Ni nini sasa umejipangaje? Wenzako wameweza kupoteza bahati nyingi kwa mazingira kama hayo. Muda mwingine labda unapewa labda mwaliko kwenda kufanya kitu sehemu fulani, mtu anachukua advance hapo aende kufanya. Wewe kama wewe umesema utafanya kitu cha tofauti, una nini la kusema juu ya issue kama hii?
Naamini katika kazi yoyote lazima uwe na nidhamu. Sawa, uwe na nidhamu, na ukiwa wewe hakuna mtu ambaye anaweza akakurudisha, na ukijua thamani yako na nini ambacho unataka kukifanya. Kwa hiyo kama wewe ni msanii, unapigiwa simu ya kazi, unakubali kupokea kazi ya mtu afu uende kuifanya katika kiwango kile ambacho mtu alikitarajia ukakifanya, basi hapana. Alafu nataka tu nikumbushe kitu katika hapo kwamba kila siku wasanii wanaongezeka. Sawa? Na usitegemee kwamba wewe utakuwa wewe kila siku. Kwa hiyo kama wewe ukisema umechukua pesa ya mtu, umeshavunja uaminifu. Mtu tena akisema nimwite tena mtu fulani, alinifanyia kitu fulani, hawezi tena kukuita katika kazi yake. Ushapoteza kitu kikubwa. Na watu wanaambiana, madirekta wanaambiana, huyu alifanya kitu fulani tusimchukue. Ushapoteza kitu. Sawa. Kwa hiyo ukisema kwamba hawataweza kufanya kazi bila mimi, huo ni uongo. Kuna watu wengine wanatafuta nafasi, wataenda watafanya na wataonekana. Na vile ambavyo wewe unakataa, ndio mtu mwingine anaenda anainuliwa. Kwa sababu hatutaki ule tena mpango wa kusema kwamba mtu fulani anaondoka duniani afu tunasema ametuachia pengo. Hapana. Tunataka tuwe na watu wengi kama hawa, ili hata huyu akiondoka tunasema basi bado tasnia yetu ina watu, bado ina, yani kuna watu ambao wana uwezo pia wa kuendeleza nini sanaa.
Sana
Iko ndio kitu ambacho mimi naweza nikasema. Kwa hiyo discipline ya kazi na kuelewa mwenyewe tu ujielewe.
wewe ujielewe kwamba nilichokiketch kwa Salome anasema kwamba mtu yeyote asijidanganye kwamba yeye atabaki pale pale kuwa juu, atabaki kuwa pale juu, yani kama pia anavyosema itabaki kuwa juu, hiyo haipo. Ushanielewa? Mungu ana watu wengi, atamuinua mtu from nowhere alafu atakaa somewhere. Sasa Salome, unafikiri hii movie watu wameiona sana wa mijini, mmeanzia Dodoma na kuna plans nyingine zinakuja. Unafikiri itawafikiaje kina mama kule kijijini? Kuna kina mama kule, kuna mabinti kama wewe wenye umri kama wako, lakini vipato vyao hata DVD hawezi kununua, hata TV muda mwingine hawana runinga nyumbani. Ninyi kama wasanii mnalibebaje hili?
Hiyo ipo kiongozi zaidi, lakini mimi ninaweza nikasema kwamba kama tulivyosema, filamu hii ni ya kijamii. Hii filamu ni kwa ajili ya Watanzania wote. Sawa? Na ndio maana serikali wakaweka na wenyewe mkono wao, mahospitali makubwa na wenyewe pia wakaweka mkono wao, ili kitu kikienda, mlaji akienda kula, akisema kweli inaenda kunifundisha, basi iende katika ile njia wenyewe ambayo nini wanaitaka au katika kusudi lao pia. Na kama serikali imeshatia mkono wao, serikali ndio wenyewe wanatuongoza. Wenyewe wana njia nyingi sana za kuwafikia wananchi wao. Ni vipi kiongozi anaweza kuwahudumia wananchi wake zaidi ya 1000 na yeye yuko mmoja peke yake, akashindwa kuifikisha hii filamu katika sehemu yake?
Kwa wito wako kwa viongozi wa maeneo mbalimbali ni upi?
Wito wangu ni kwamba kama imeanzia Dodoma, Dodoma ndio mji mkuu, Dodoma ndio yapo makao makuu ya nchi, eh? Wao ndio wanatakiwa wawe watu wa kwanza kulisimamia hili na kuhakikisha kwamba linafika, yani linafika kwa wananchi wao, sio tu kwa kina, yani kwa wananchi mpaka mtoto, kwa sababu mtoto ndio kizazi cha kesho.
Ila Salome, yale mambo makubwa sana. Mtoto akijifunza yale mambo ulikuwa unafanya pale, tunamfundisha nini? Kuna marika, kuna umri, na ndio maana bodi ya filamu wanapoipa kibali na nini wanaipa kuanzia umri huo. Je, kwa hao watoto wengine labda kuna sehemu wanaweza akaangalia kupitia movie hiyo au mpaka majarida mengine yaandaliwe? Hilo ninachomekea.
Kabla sijajibu swali lako, katika filamu yetu umeona imeandikwa chini ya miaka 18 au miaka 13 haruhusiwi kuangalia?
Sijaangalia, lakini mambo yale kwa ulikuwa unafanya ni mambo makubwa sana Salome. Yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, tuko na Salome moja kwa moja hapa ni BMTV Tanzania. Amefunguka mengi, lakini kitu ambacho amemalizia hapa amesema kwamba serikali yenyewe imeweza kuweka mkono. That's why kuna hospitali kubwa kama sisi ya BRT wameweza kuhusika namna ya kuhakikisha kwamba ujumbe ambao umeandaliwa na Steps kupitia movie ya Salome uko vilivyo kabisa na kwamba uko sahihi kulingana na taratibu zote za kitabibu. Salome, nje na kuigiza, wewe unafanya nini?
Nje na kuigiza, mimi nafanya design.
Mimi nafanya design mwenyewe, hiyo pia ni design. Kwa mfano
Ya nguo.
nguo. Mwambie basi, ni fursa yako kwa kuambia Watanzania. Inawezekana pia kama una mawasiliano na eneo ambalo biashara yako ipo tunapokwenda kumaliza.
Bado sijaanza rasmi kufanya hicho kitu, mimi mwenyewe bado najifunza, kwa sababu nilikuwa na ndoto za kufanya hivyo miaka mingi nyuma, lakini sasa hivi ndio nimeanza kujifunza rasmi. Yeah, kwa hiyo nikiwa tayari nitatangaza.
Anasema Salome akiwa tayari kufanya commercial kabisa, yani atatangaza. Salome, tunapokwenda kumalizia, unafikiri ni kitu gani ambacho sijakuuliza ambacho unatamani Watanzania wafahamu, unatazama wapenzi wa kazi zako wafahamu, unatamani wapenzi wa Salome yule yule, yani wa Steps mzee wafahamu, waambie.
Mimi naamini maswali yote okay. Naamini maswali yote mtangazaji umeniuliza, lakini ninachopenda kusema ni kwamba Salome habadiliki, ila anabadilika kulingana na kazi yake ambayo inafanyika. Na pia msanii sio mwigizaji, sawa, sio mwigizaji wa maisha, ila msanii ni kazi, sawa, sio mwigizaji. Kwa hiyo mimi pia sio mwigizaji wa maisha, ila kwa sababu ni mwigizaji wa nini? Kwenye kazi. Kwa hiyo watu wasituchukulie chini, sawa, wasituchukulie chini kwamba kwa sababu bado hajatoka, bado watu wengi hawajamjua, kwa hiyo tunamuita tu.
Salome, tuambie basi, unafikiri ni nini sasa ambacho unafikiri kwamba sijakuuliza, unatamani watazamaji wafahamu, watazamaji wa wapenzi wa kazi zako, wapenzi wa Salome waweze kufahamu, wapenzi wa kazi za Steps pia wafahamu. Karibu.
Okay. Na maswali yote umeshaniuliza, lakini labda cha kuongezea ni kwamba mimi ni Salome, mimi ni Magdalena na nitabaki kuwa yule yule. Sanaa ni kazi yangu, sawa, katika kipengele cha maigizo, lakini watu msituchukulie sisi kama bado yani ni wadogo. Mkija kumfata Magdalena, basi jua mnamfata Magdalena kwenye kazi, sio kwa kitu kingine chochote. Na pia msitushushe. Kama unajua una kazi yako na huyu mtu anastahili kulipwa kiasi fulani, anastahili kupata kitu fulani, basi mpe kulingana na vile ambavyo anastahili. Tusishushane, kwa sababu kuna zile kauli kwamba mtu fulani mimi namuweza,
Yaani wanakumudu yani.
yani wanakumudu. Sawa, mtu anastahili kulipwa milioni 1, mtu anakwambia mimi na 200,000, afu baadaye mtu unakuja kujua nilitakiwa kulipwa kiasi fulani, afu ndo kila siku mnacheka mnashauriana kuhusu maisha.
Sio msingi. Kwa hiyo sisi wenyewe tuanze kupandishana. Sawa, sio tuwe wa binafsi. Tusiwe hivyo.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, ni Salome anaongea kidogo wa pause. Unakwambia amekwambia ni designer, kwa hiyo muda mwingine anadecorate mazungumzo yaweze vizuri kukufikia kwa ubora kabisa. Salome, mimi nafikiri unaweza ukawaambia watazamaji na Watanzania, wapenzi wa filamu za Tanzania, wapenzi wa Salome pia, kwamba unafikiri wakitaka kukuhitaji kwa ajili ya kazi sasa wafuate hatua gani, wamuone nani, una meneja au hauna meneja, au wakupigie tu simu, na kama una access nyingine yoyote, kwa ufupi kabisa ninaomba uweze kuwaambia.
Okay. Kwa sasa hivi wakihitaji kunipata wanawasiliana na Manfizo. Ni moja kwa moja watanipata. Yeah.
Ehe, na okay, mtazamaji wa BMTV Tanzania, huu ni Salome. Unajua tena Salome amelelewa mazingira yale yale ya Kiafrika, na ndio maana ukitazama na kuambia mtazamaji, tafuta movie ya Salome popote unapohisi inaweza ikapatikana, uangalie tunachozungumza hapa, je, ni kweli au sio kweli? Dada huyu ameperform vizuri sana kwenye kipengele. Mimi si niyo hapo ya kujifungua niliipenda, ingawa yeye anasema amestruggle sana mzee kufikia kwenye kile kiwango, lakini yote katika yote tulikuwa na Salome, tumekuwa na Salome, tumekuwa na uzinduzi mkubwa sana wa movie ya Salome pale Morena Hotel jiji la Dodoma. Wasanii wengi sana walikuwepo wa Bongo Movie kutoka Dar es Salaam na hapa Dodoma pia. Kumbuka kwamba show nzima ilikuwa inafanikishwa na Steps chini ya boss anaitwa Mr. Carlos. Amefanya vizuri sana kuorganize, coordinate mambo yote, hajawahi kumwangusha mtu. Salome. Okay, mtazamaji wa BMTV Tanzania, tulikuwa na Salome. Salome, basi mimi nikushukuru sana. Kama tunakukaribisha utakapokuwa na ishu nyingine yoyote, sisi tutakupa nafasi kwa sababu ni miongoni mwa vijana ambao wameweza kufanya vitu vikubwa ambavyo vimekwenda kwenye ngazi ya kitaifa. Tukushukuru sana.
Na mimi pia nashukuru sana kwa upendo wenu kwanza na kwa kutujali, kwa sababu